Sasa unaanza na diwani kwenye uchaguzi huu. Muda ukifika musifanye makosa. Tamka jina lako wewe wakujue huyu ndio mtumishi wa watu.
Azizi Simbano Waziri.
Azizi Simbano Waziri. Huyu baada ya yeye diwani tunakwenda mbunge. Pata mbunge anayeweza kupiga simu moja tu kwa Rais Magufuli. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani kama ni mchezo wa mpira, anachukua Simbano. Simbano anakwenda anapiga tena mitatu pale. Anachukua anatoka pale. Simbano, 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 Simbano anampiga mtu mmoja kanzu pale jamaa hapa. Anapiga mbele kabisa kwa shashisha mafue. Mafue, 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 mafue. Hapo anapiga pale kabisa kwa mafue. Mmenielewa, mjanielewa? Simbano, usiombe kura saizi, muda bado. Wasalimie kwa unyenyekevu. Simbano, kama Mungu amekubariki bodaboda, ukiwa unatembea unasimama unasalimia wananchi ndio unakwenda. Kama Mungu amekubariki gari, ukiwa unakwenda simama, shusha vioo vyako na utoe tinted vioo vyeusi, unasalimia ndio unakwenda. Nyumbani kwako Simbano, mwambie mke wako hawa ndio tunakuja kuomba kazi. Wakija kwa shughuli yoyote, mwambie mkeo tunasikiliza, hawa ndio ndugu wanafuata. Simbano, umenisikia?
Nimekusikia mheshimiwa.
Simbano, umenisikia?
Nimekusikia mheshimiwa.
Jamani, maelekezo niliyompa Simbano mmeyaelewa? Simbano, hapa kuna kero. Hawa watu wamekuwa kama kifungoni kwa muda mrefu. Hawa wamekuwa kifungoni muda mrefu. Uwe mwakilishi wao mnyenyekevu, muaminifu. Wewe utakuwa diwani, simamia rasilimali za umma, hakikisha unatuambia changamoto za barabara unatatua, na sisi tutakusaidia. Muda ukifika, hatutaacha jiwe juu ya jiwe hapa katika kuleta maendeleo na ustawi wa watu wa Masama Rundugai. Salimia kwa unyenyekevu, kwa ufupi.
CCM hoye! Tunashukuru sana viongozi ambao mmeambatana na treni hii ya majaribio, lakini niseme kwamba wananchi hawa wana kero moja kubwa kuliko zote. Zingine tunaweza tukazishughulikia hapa na pale, lakini kuna kero ya barabara. Barabara kutoka Bomang'ombe kuja Rundugai kwenda Kavushi chini ina kilomita 26.4. Kwa hiyo tunakuomba, tunajua kwamba wewe ni mtu wa tatu kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaamini kwamba maneno haya unaweza kuyafikisha ili angalau wananchi hawa, tuna utalii Rundugai ambao ni wa uhakika, tuna kilimo cha umwagiliaji cha uhakika, lakini wananchi hawana namna ya kutoka mashambani mwao kuelekea katika soko ambako ni makao makuu ya wilaya ya Hai, Bomang'ombe. Tunakuomba hili mheshimiwa uende nalo, tunajua kwamba yako mengi, lakini tunakuomba hili uende nalo mheshimiwa. Asanteni sana.
Niseme nisiseme? Kwa sababu najua wale wazee wa Nongwa wananisubiri nianze kupiga kampeni. Hapa mimi sipigi. Sasa nasema miaka zaidi ya 24 iliyopita, na hii nazungumzia mwaka jana. Miaka 24 iliyopita usafiri wa reli kuja hapa Moshi ulisimama kabisa. Hakukuja hapa Kiberenge, hakukuja hapa tunaita gari moshi ya mizigo au treni ya mizigo, haikuja hapa. Na haikuja hapa gari moshi ya abiria au treni ya abiria miaka zaidi ya 24. Wataweza kweli? Hawapi. Nikizungumza miaka zaidi ya 24, maana yake hapo tuko uongozi wa awamu ya tatu. Ikasimama hii, ikashindikana. Reli hii wakatindua watu wabaya, wakaenda kujengea fence. Na hii inazungumza kutoka mahala huko kunaitwa Ruvu Junction. Ruvu Junction ndio pale inapotengeneza pacha ya reli inayokwenda bara, almaarufu neno hilo kwa maana ya Morogoro, Dodoma na kuendelea. Halafu hapo ndio kuna pacha ya reli inayokwenda kaskazini ambayo inatoka hapo inatengeneza pacha inakwenda Bagamoyo. Wako watu hawakujua reli huwa inakwenda Bagamoyo, inakwenda Bagamoyo, inakwenda Pangani, inakwenda Korogwe na hatimaye inapita wilaya za hapo katikati, Same, Mwanga na inaingia Moshi mjini. Katika uongozi huu wa awamu ya tano chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea.
Na tunapomuita chuma cha pua ndio muelewe, maana hata iko chuma cha pua ndio hicho na kimeingia hapa Moshi. Imeisha. Sasa leo tumekuja hapa kushuhudia kuandikwa kwa historia na kuvunjwa kwa rekodi nyingine. Usafiri wa reli ulisimama kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha zaidi ya miaka 30 iliyopita. Yaani kwa rekodi zetu, treni ya mwisho ya kusuasua ilifika Arusha. Treni ya mwisho, naomba mnisikilize vizuri, treni ya mwisho ya kusuasua ilifika Arusha mwaka 89. Sasa mwaka 89, wako baba hapa na wajukuu, wako wakina mama hapa na wajukuu, wako watoto wengi wa rika hili hasa la wapiga kura, wengi wao ni wa vijana wetu wa miaka ya 90 hapo baada ya treni kusimama. Kwa wengi, asilimia kubwa hawakuwahi kuona treni ikitoka Dar es Salaam kwenda mpaka Arusha. Imewezekana katika uongozi huu wa ndugu yetu Magufuli. Mimi pamoja na wenzangu tumepewa dhamana ya kufuatilia na kukagua, na tunafanya hivi kabla ya muda wa kampeni. Sasa muda wa kampeni tarehe 26 huko. Kwa hiyo na sisi tumekuja kipindi hiki kwa sababu mimi pamoja na wenzangu kwenye chama tumepewa dhamana ya kufuatilia. Na leo tunafanya jambo la kisera. Chama chetu sisi hakiendeshwi kwa mhemko, kinaendeshwa kwa sera. Chama chetu hakiendeshwi na matamko ya hadharani na mtandaoni, kinaendeshwa na sera madhubuti zinazotafsiriwa kwenye mipango ambayo inaonekana kama hii leo. Kwa leo tunakwenda kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani wa kuitoa treni ya abiria kwa majaribio kutoka hapa Moshi mpaka Arusha. Sasa sisi tunafanya nini? Tunakwenda mguu kwa mguu. Hii ngoma tunaenda nayo, tunasimama, tunakagua daraja ziko sawa, zege imekaa vizuri, kwa sababu tunajua watu wabaya ni wengi. Watu wabaya ni wengi ambao watataka waturudishe nyuma kama ilivyojaribu corona. Na wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Najua huwa wanatukana, matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao, CCM oye!